Ya wimbo bora wa kabila la Wasukuma ukimsifu na kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uboreshaji wa miradi mbalimbali wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Ikumbukwe kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisimikwa na Umoja wa Machifu Tanzania kuwa chifu mkuu na kupewa jina la Chifu Hangaya likimaanisha nyota ya asubuhi ing'aayo. Kabila la Wasukuma ni moja ya makabila yenye tamaduni mbalimbali, na hapa mwenyekiti wa wapambanuaji Tanzania Khalifa Saidi anaona ipo haja ya kukumbushana kuhusiana na swala la maadili ambayo wazazi wengi wamekuwa wakipuuza kwa sasa. Saidi anasema tamaduni za nje zimeathiri utamaduni wetu wa asili, hali inayopelekea jamii kukumbwa na mmomonyoko wa maadili, na hapa anazungumza na wazazi na walezi juu ya umuhimu wa kulinda maadili yetu hapa nchini.
Tunawajengea vitu ambavyo sio vizuri kwenye akili yao. Kuna baadhi ya nyumba kila siku ni tin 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 tin, yani ni ngumi, sawa eh? Alafu ngumi zenyewe hizo wanapigana mbele ya uzani, mtoto anakadili nini? Anajifunza nini kutoka kwako? Sasa mkishagombana, yani kuna watoto baadhi siku nyumba ikikaa wiki hawajagusana, wanadisiana kule, John, Mungu yupo. Mungu hii wiki imeenda hivi, sasa Mungu, yani wenyewe wanaona Mungu yupo.
Taasisi ya Umoja wa Wapambanuaji Tanzania ambayo pia inajulikana kama Sisi na Chifu Hangaya iliundwa mahususi kumsaidia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupambana na swala zima la maadili nchini pamoja na kuikumbusha jamii miradi inayotekelezwa chini ya utawala wake Chifu Hangaya.
Mama aliyoyafanya katika kata yetu, kwanza amejenga majengo ya shule ya sekondari, madarasa amejenga, yako madarasa mazuri na wananchi wanayaona.
Kuna zahanati katika kata ya Nyamilama ambazo ni mbili. Kuna zahanati inaitwa Mwashigi na kuna zahanati ipo Bugembe ambayo ameshaiboresha tayari na inaendelea kutoa huduma.
Boresha mama anayeshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida anafanyiwa upasuaji pale pale, anapata huduma bila shida. Na zaidi ya yote sasa nisemee miradi mingi imefanywa na mama, hivyo tunastahili kumpa kongole mama kwa yale aliyoyafanya.
Mpaka sasa mimi sina la ziada na kukumbusha tu mtazamaji kuwa maisha ya asili yana tamaduni nzuri zilizowakuza wazazi wetu kwa misingi bora na kuacha historia mioyoni mwao. Basi mrisishe mwanao yaliyo mema ili naye akalisishe vizazi vyake. Hii ni City Zone TV, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapotoka.